Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusikiwa siku moja akisema, anzilu nnasa manazilahum, wapeni watu vyeo vyao, au waheshimuni, kuwaheshimu watu sawa na mamlaka yao waliokuwa nayo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunaeleza hili kawaida, mwanadamu katika maisha anapohangaika huku na kule, yawezekana akawa yeye ni mwajiriwa sehemu pale alipo, au yeye akawa ni mfanya biashara, na katika zile biashara kuna utaratibu umepangwa, katika ofisi kuna utaratibu umepangwa, kwa maana kuna huyu atakuwa ndiyo bosi wa huyu na huyu atakuwa bosi wa huyu. Sasa hapo panakuwa na makindano mazito kiasi cha kwamba mpaka inafika mahala mtu maisha yake yanaharibika kwa sababu ya kuwa haheshimu tu nafasi ya mtu. Sasa kitendo cha kuto kuheshimu nafasi ya mtu kinaweza kikakuharibia hata maisha yako. Tazama leo unaweza ukawa unamsomesha mtoto, mwanao anasoma vizuri na upo pale kazini, lakini ndio hutaki kukubali tu kwa sababu fulani yuko juu, ukawa huna adabu naye, humheshimu. Kitendo kile yeye kwa kuwa ni mkubwa anaweza akakufanyia kitu chochote. Akikufanyia kitu chochote ukawa umefukuzwa kazi. Ukifukuzwa kazi, tazama ile athari yake inavyoteremka chini, maisha yatakuwa magumu kwako wewe mwenyewe, kwa mke, kwa mamako, kwa babako, kwa wale wote wanaokutegemea, maisha yanaharibika. Sasa tunatakiwa tuishi kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kazini, ikiwa popote ulipo, anzilu nnasa manazilahum, yani heshimuni vyeo vya watu, waheshimuni watu sawa na daraja zao na nafasi zao.
Sallallahu alaihi wasallam.